Imependeza Mungu Injili ya Yesu Kristo abiria mahali hapa. Mungu uliyeziumba mbingu na hata nchi, asante kwa neema na rehema uliyotupatia. Nenda ukanene na nafsi yangu pia kwa jina la Yesu Kristo, amina. Kitabu ni Mathayo 40, Mathayo 13, Mathayo 13:41. Mwana wa Adamu, mwana wa Adamu ni Yesu Kristo. Mwana wa Adamu atawatuma malaika zake, nao watakusanya, nao watakusanya, nao watakusanya kutoka ufalme wake kila kitu kinachosababisha dhambi, kinachosababisha dhambi kitakusanywa, na watenda maovu wote. Watenda maovu ni watu wanazini, watu wanaiba, watu ambao hawatii wazazi, watu ambao hawatii amri 10 za Mungu, watu ambao wanaenda kwa waganga, watu ambao wanainamia sanamu za Maria, wanainamia ibada, wanafanya ibada ya sanamu. Maandiko anasema Yesu atakuja na malaika zake, nao watakusanya. Atakusanya vitu vyote vinavyosababisha dhambi na watu wote wanaotenda maovu. Wanawake ambao wanatoa mimba watakusanywa, wanaume ambao wanasema mimba itolewe watakusanywa. Mwanamke ambaye analala na mwanaume hawajaoana atakusanywa. Mwanaume ambaye ameoa na anaiwacha ndoa yake atakusanywa. Mwanaume ambaye anaangalia pornografia atakusanywa. Mwanamke ambaye anaangalia pornografia atakusanywa. Vitu vyote vinavyosababisha dhambi vitakusanywa. Simu ambayo unaitumia kufanya uovu itakusanywa, na wewe ambaye umefanya uovu utakusanywa nayo. Mungu anataka toba. Mungu anataka utubu, ukiri uovu, uachane nao. Mathayo 13:42. Wakikusanywa nini nafata? Nao watatupwa, nao watatupwa, nao watatupwa katika tanuri la moto, watatupwa katika tanuri la moto. Watu waovu watatupwa katika tanuri la moto. Mtu ambaye anakula mogoka, mtu ambaye anavuta bangi, sigara, miraa, utakusanywa na utatupwa kwa moto, kwa tanuri la moto. Ambako kutakuwa na kilio, kutakuwa na kilio, kutakuwa na kilio na kusaga meno. Kutakuwa na kilio na kusaga meno. Duniani unaweza kusaga mogoka, duniani unaweza kusaga miraa, duniani unaweza kusaga bangi, lakini mbinguni utasaga meno, utasaga meno. Mungu anataka ukiri, uachane na uovu, uweke mbali njia mbaya, umwamini Yesu Kristo. Hii ni kelele sahihi, lakini utapiga kelele nyingi sana jana. Hii inaweza kuwa kelele sahihi, lakini hii kelele kwa uwezo wa Mungu ndio uzima. Hii kelele ndio itakuamsha. Hii kelele ndiyo njia ambayo Mungu anataka usikie, usikie, urekebishike. Ni kelele sahihi, lakini ni kelele ya neno la Mungu. Mungu anakwambia Jehanamu kuna kelele nyingi sana. Jehanamu kuna kelele nyingi sana.
Shida ni moja, hauwezi kutubu dhambi, hauwezi mwamini Yesu ukiwa jehanamu. Ikimbie zinaa, ikimbie njia mbaya, ikimbie. Yesu anasema kutakuwa na kulia, kutakuwa na kilio na kusaga meno, kilio na kusaga meno. Jehanamu hautaletewa malaya, jehanamu hautaletewa malaya. Jehanamu utachomeka, jehanamu utaletewa mipango ya kando, jehanamu utachomeka, jehanamu utaletewa bangi, jehanamu utachomeka. Yesu anasema kutakuwa na kilio na kusaga meno. Kabla usage meno yako, kabla nisage meno yangu, Yesu anakuambia utubu. Mathayo 4, Mathayo 4:17. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri. Mathayo 4:17. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, ufalme wa mbinguni umekaribia, tubuni, tubuni, tubuni na kuiamini habari njema. Hata tusome Mathayo 4:17. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Usiendelee kusaga mugoka, usiendelee kusaga wanawake, usiendelee kusagwa na wanaume. Yesu anasema jehanamu kutakuwa na kilio na kusaga meno. Sahi ni ugeuke kwa njia mbaya, usiendelee kusaga dhambi, usiendelee kusaga anasa ya dunia. Jehanamu kutakuwa na kusaga meno, utasaga meno. Hata kama wewe ni kibogoyo, utafufuliwa, utapewa meno ili uende ukayasage, ili ukayasage. Ikimbie. Kama wewe ni kipofu, utafufuliwa, utapewa macho ndio uone ukiteketea, na uone wale ambao ulizini nao ukiteketea. Usingoje ifikie hapo, geuka kwa njia mbaya, wachana na njia mbaya, kiri maovu yako, tubu dhambi zako, mwamini Yesu Kristo. Kuna njia ndiyo, kuna njia ndiyo. Yesu anasema kuna njia. Yesu anasema yeye ndiyo njia. Kuna njia ya kutokea jehanamu, kuna njia ya kuepuka kusaga meno, ndiyo iko. Yesu anasema yeye ndiyo njia. Njia ya kwenda wapi? Ya kwenda kwa Baba. Hakuna njia nyingine, njia ni Yesu Kristo. Yesu anasema yeye ndio njia ya kuondoka kwa dhambi, yeye ndio njia ya kuondoka kwa anasa, ya kuondoka kwa zinaa, ya kuondoka kwa vifungo vya Ibilisi. Yesu ndiyo njia, na lazima utubu dhambi, lazima umwamini. Njia ni kutubu na kumwamini Yesu Kristo. Yohana 14:6, Yohana 14:6. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu hawezi kuja kwa Baba, mtu hawezi kuja kwa Baba, mtu hawezi kuja kwa Baba isipokuwa kupitia kwangu. Yesu anasema ndiyo njia. Wewe ambao umekuwa ukiishi maisha machafu, usingoje kusaga meno jehanamu. Wewe mwanamke ambaye umekuwa ukisagwa na wanaume, wewe mwanaume ambaye umekuwa ukisaga wanawake, mbinguni hakuna kusagana, mbinguni utasaga meno. Wewe mwanaume ambaye umekuwa ukisaga mugoka, ukisaga bibi za wenyewe, ukisaga pombe, Yesu anasema kutakuwa na kilio na kusaga meno kwa watu ambao wanasaga anasa za ulimwengu, wanasagwa na anasa za ulimwengu. Wajua dhambi unayoitenda, waijua, wajua uchafu unaofanya, unaujua.
Wamba unasaga pornografia. Mungu amekupatia macho, unaona ni vyema utumie macho ya Mungu. Macho amekupatia uangalie wanaume na wanawake wakiwa uchi, wapata nini? Tangu uanze kuangalia pornografia umepata nini? Nini imeongezeka kwa maisha yako? Wacha upuzi. Wewe ni mtu mzima, uko na akili, geuka kwa njia mbaya. Tangu uvute bangi, nini imemea kwa kichwa chako? Nini imemea? Nini imeongezeka kwa maisha yako? Tangu uanze kula mogoka haulali. Tangu unywe pombe umekuwa ukijikojolea. Nini? Ni show gani unaleta? Show gani unaleta kwa pombe? Unalala kwa mitaro, unajikojolea, unajiendea haja kubwa. Nini unapata kwa zinaa? Hakuna chochote. Tangu ufanye zinaa umekuwa ukipata magonjwa, ukimwi, gonoria, kisonono. Faida gani unapata? Hakuna faida kwa dhambi. Na zaidi yake, ukitoka hapo hujatubu, hujamwamini Yesu, hujaishi maisha matakatifu, utachomeka milele, utachomeka milele. Yesu alipochukua dhambi alienda msalabani. Yesu msalabani alilia, "Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Eloi, Eloi, lama sabakthani." Mungu alimwacha Yesu Kristo akupokee wewe. Mungu alimwacha Yesu anipokee mimi. Unaishi maisha gani leo? Unamlipa Yesu damu aliyokumwagia, unamlipa kwa kuishi maisha machafu? Mungu hadhihakiwi. Wagalatia 6:7, anachokipanda mwanadamu ndicho atakacho kivuna. Ukipanda kwa mwili utavuna uharibifu, ukipanda kwa roho utavuna uzima wa milele. Mungu anataka utubu na umwamini Yesu Kristo. Ikimbia zinaa, kimbia zinaa kama vile unaweza kimbia korona, kama vile unaweza kimbia korona, ikimbia dhambi, kimbia njia mbaya, wachana nayo, wachana nayo, weka imani kwa Yesu Kristo. Wewe nani? Wewe ni mtu mzima, wewe unajua mema na unajua mabaya. Kwenda kwa mganga si vyema, mbona unaenda? Umetoa mimba, wafikiria kutoa nyingine. Huo ni uasi. Geuka. Uko hapo unawaza kuibia wengine, unawaza kuiba. Uko hapo umesimama na unawaza kuibia wengine. Ondoka kwa hilo wazo, tubu, mwamini Kristo, ishi maisha matakatifu.